Wasanii wa nyimbo za Injili pamoja na maelfu ya mashabiki walijiunga katika uwanja wa michezo wa Kasarani hapo jana kwenye tamasha maarufu la Groove Awards. Tamasha hiyo ilitawaliwa na mbwembwe na mitindo ya aina yake, huku wasanii chipukizi wakionekana kufaidika pakubwa.
Ulikuwa usiku wa aina yake. Wasanii wa nyimbo za Injili pamoja na maelfu ya mashabiki walibanana katika uwanja wa michezo wa Kasarani ili kushuhudia wanamuziki waliofanya bora zaidi
Wanake Benachi featuring Kaberere.
kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita kwenye tamasha maarufu la Groove Awards. Muda wa kuwatuza wasanii ulipowadia, wasanii wa nyimbo za Injili wakazawadiwa mmoja baada ya mwingine.
Everything that I have done in the gospel industry, I've done it because I want you and I want everyone else to know there is a God who can never be defeated.
Yote pokea sifa, moyoni umefanya.
Na kama ambaye alikuwa amebashiri ushindi, msanii Kevin Bahati akajaliwa kutuzwa tuzo nne kuu. Kubwa zaidi, akawa msanii bora wa kiume mwaka huu.
Kitu mimi naweza promise, na promise mbele ya world, God sitaikuacha.
Katika ukanda wa Afrika Mashariki, ushindani ulikuwa ule wa kupigiwa mfano, lakini hatimaye mshindi alipatikana. Bodi hiyo sasa imeahidi kuzidisha vitengo vya kuwateua wasanii kama njia mojawapo ya kuleta ubora kwenye tasnia ya muziki. Elvis Kosgei, KTN Leo.